We mtoto, hapo unafanya nini? Sina chakula cha msaada kusaidia wewe, umenielewa eh? Si unanielewa? Toka maeneo ya kazi yangu, toka ofisini kwangu bana wewe. We mtoto, chakula unachokiona hapa ninafanya biashara, wala sijaja kufanya msaada kwa ajili ya watoto wa UTI, umesikia? Kamtafute mzazi wako, kipindi anakutafuta mimi nilikuwepo. Kamtafute mzazi wako huko. Toka bana, usinitazame mie wewe, utia nuksi kwenye biashara yangu.
Wapi nitapata msaada?
Dada,
Nini?
mbona unamwagia maji huyu mtoto? Amekosea nini?
Kwani unasemaje kwanza? Unaona unataka kunichanganya na unasemaje labda?
Sawa, taratibu. Yaani kama shida ni chakula, ndo mmwagie maji afu mtolee maneno makali mbele za watu hivi jamani. Wewe unaona ni sahihi?
Kaka, samahani. Hii ni biashara yangu. Nimeamka asubuhi nimeacha watoto wangu na mimi. Nimekuja kuwatafutia riziki. Kwa hiyo sijaja kutoa msaada hapa. Kama unamuonea huruma huyo mtoto, mchukue kamnunulie chakula kule. Umenielewa?
Kitu kingine, wewe ni mzazi, huyu ni kama mwanao. Unachokifanya hata mwanao pia anaweza kufanyiwa hivyo hivyo.
Usinitibue, mchukue mtoto kamnunulie chakula. Si unanielewa? Usivuruge siku yangu kabisa. Jua lijazama. Natafuta hela ya watoto wangu hapa. Kwani huyu sikazaliwa? Ana wazazi? Basi kama unamuonea huruma mchukue akamtafutie chakula.
Sio vizuri hivyo.
Sio vizuri. Tokeni bana, msinichanganye. Sio vizuri, sio vizuri. Unaona vizuri, kamtafutie chakula huko. Kwani mimi balesa?
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina.
Shikamoo mama.
Huyo ni nani?
Mke wangu, wakati narudi nyumbani nimepita kwenye kamgawa fulani hivi, nikamkuta huyu mtoto anamdhalilisha sana, anatukanwa, anasukumwa sukumwa. Nimejaribu kuulizia shida nini, huyu mtoto kinachomsumbua pale ilikuwa anaomba chakula, kwa mtoto ana njaa. Nikaona bora nimchukue nije naye hapa nyumbani kidogo, kipata chakula, baada hapo nitamchukua maelezo vizuri.
Kwa hiyo mme wangu, umeamua kabisa umchukue mtoto wako uliozaa huko nje, unamleta hapa kwa maigizo ya kusema ni chokoraa, umemwokota mgahawani anadhalilishwa. Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mimi?
Hebu mke wangu, naomba unielewe, na afu ninavyozungumza naongea Kiswahili. Huyu mtoto nimemkuta wanamdhalilisha kule, nimeona ni vyema nimchukue nije naye hapa tumsaidie apate chakula. Baada ya hapo tutajua nini kinaendelea. Mtoto wangu, we vipi wewe?
Unaniona sina akili eh? Sasa sikiliza, kama huyu umeamua kumsaidia, kusanya mayatima wote na machokoraa mtaani walete hapa, ndo huyu tutamsaidia.
Hivi mwanamke, mbona una roho ya ajabu eh? Mbona una roho mbaya? Sikiliza, kipindi na kuoa wewe nimekukuta na binti yako huyo hapa, nimekukuta na mtoto, alafu nimeonyesha roho ya upendo, nimekuchukua wewe na mwanao, tunaishi wote hapa, sijaleta ubaguzi. Huyu nimemsaidia sasa hivi tu kumleta hapa apate chakula. Baada ya hapo nijue ni nini kinachoendelea. Unaanza kunilopokea unavyojisikia. Sasa sikiliza, na wewe mchukue huyu mpeleke kwa babake, si ana mzazi, mpeleke kwa babake. Baada ya hapo naomba unizalie na mimi mwanangu. Sio unanilopokea lopokea unavyojisikia. We vipi we mwanamke? Sikiliza, jisikie upo huru, sawa? Pole. Ingia ndani kuangazia chakula.
Natamani kuwaona wazazi wangu kumlipo, sijui kama
Afu wewe
bibi kafariki, sina msaada, sina pa kuegemea.
Sasa nitamwonyesha hanijui mimi ni nani.
Na wewe ingia ndani.
Natembea nikitafuta sura isiyojulikana, kila macho ninayokutana nayo najiuliza, je, kuna mmoja wenu anapita hapa au ni ndoto tu zinanitesa?
Una akili kweli wewe? Mimi nile na wewe utose mkono. We chokoraa vipi? Aya, nawa maji. Nawa maji. Mimi siwezi nikala na chokoraa kama wewe. Hivi ushatuona humu ndani wote ni wapumbavu eh? Ha? Ah, nawa kaa pale.
Mke wangu, kwa nini unamzuia mtoto asipate chakula? Nakuuliza wewe, kwa nini unamzuia mtoto asipate chakula? Hivi una akili timamu kwenye kichwa chako wewe? Eh? Una akili kabisa zimekukaa? Huyu mtoto anakubana kitu gani hapo akiwa anatumia chakula?
Akili timamu ninazo. Siwezi mimi nikala na huyu chokoraa. Hivi unaniambia nini? Kama damu yako sema tujue moja.
Ujue unaelekea kunipanda kichwani, si ndio? Hiyo ni roho mbaya. Umesikia? Huyu mtoto na huyu mwanao wana utofauti gani? Mbona unawabagua? Mbona unampendelea huyu aendelee kupata chakula afu huyu unamzuia akae pale? Atakula saa ngapi? Kama wewe umeshindwa kula, inuka hapo, acha watoto wapate chakula. Wewe umeshiba.
Sinyanyuki, wewe ondoka kakae kule. Mwanangu kula.
Binti nawa, endelea na chakula. Nawa, afu nione anafanya nini. Ukimgusa huyu utaniona mimi nani. Kula. Kula, usiogope.
Ale wapi na wewe mme wangu? Hebu muda mwingine kuwa na nani basi. Huyu hapa akae pale. Tunakula tunamaliza na muandalia chakula cha kwake.
Kula.
Haya. Kula.
Mimi mtoto wa mtaani naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia, nilimtegemea bibi.
Unazila eh? Wezila hivyo hivyo. Mwanamke anakuwa na tabia ya ajabu ajabu. Roho mbaya si roho mbaya. Mbona mimi simbagui na mwanae huyu? Malizeni kula hicho chakula, vyombo mtavileta ndani, sawa?
Mimi mtoto wa mtaani naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia, nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua.
Mtoto mzuri, hapa nimekuchukua, kuna mazungumzo kidogo na wewe nataka niyafahamu ili nijue jinsi gani ya kukusaidia, sawa? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Sikujua.
Unaitwa Sikujua. Sikujua. Mbona unazunguka zunguka mtaani na mifuko unaokota chupa? Kwani wewe nyumbani ni wapi?
Mimi nilikuwa naishi na bibi yangu. Bibi yangu alifariki ndo nazunguka.
Kwani wazazi wako wenyewe wako wapi? Baba na mama?
Mimi wazazi wangu waliniacha kwa bibi nikiwa mdogo.
Kwa ufahamu wako wapi?
Ndio.
Pole. Sasa hivi unaishi wapi? Unaishi kwa nani? Nani ambaye unaishi naye?
Mimi sina sehemu ya kulala. Nalala tu huko nje, naomba unisaidie hata nipate sehemu ya kulala.
Kwa una pa kulala? Basi sawa. Mimi nikutoe wasiwasi. Kwa vile nimekutana na wewe na kuahidi nitakusaidia, sawa? Utaishi na mimi kama mwanangu, utaishi pamoja na mke wangu pamoja na mtoto wake, kwa ondoa wasiwasi kabisa. Umesikia Sikujua?
Na kuona baba na mtoto. Nisikilize mume wangu, huyu mtoto ukilazimisha akae hapa hatakuwa na amani.
We mwanamke, mbona roho ya ajabu sana? Mimi nimekaa hapa na huyu mtoto namchukua maelezo ili nijue ni jinsi gani ya kumsaidia. Alafu unakuja unaanza kuniambia wewe unakuona umekaa na mtoto wako. Hebu jiheshimu basi.
Mimi najiheshimu sana, ila hayo maigizo yako ndio yanayonifanya niwe hivi. Niambie ukweli, huyo mtoto damu yako ama la?
Hebu nisikilize. Sitaki malumbano na wewe, hasa mbele ya huyu mtoto. Kuna muda inabidi ujistiri tabia zako. Mbona mimi nilikuwa naishi na wewe vizuri tu, alafu sikutegemea kama utakuja kuwa na roho kama hii. Huyu si mwanao? Ukimtazama huyu na binti yako wanapishana kitu gani? Kwa nini usimpende? Anakukera wapi?
We mwanaume wewe, nakuheshimu sana. Huyu CHOKORAA unataka kumfananisha na binti yangu?
Mimi mtoto nimeamua kumsikiliza ili nijue jinsi gani ya kumsaidia. No discussion.
Sasa subiri, atakiona cha moto.
Sikujua. Usijali mwanangu, sawa? Utaishi hapa wala usiogope. Unasikia? Huyu mtazame kama mama yako, umheshimu. Ila wewe utakaa hapa, sawa? Haya, nenda ndani.
Mpo wapi wazazi wangu? Mpo wapi wazazi wangu?
Hivi wewe unaona hapa ni kwenu eh? Umekaa tu kwenye sofa umejiachia. Umekuja tu kutumalizia chakula. Yaani sikupendi na kuchukia.
Nilitamani mikono.
Mwanangu, unafanya nini hapa? Halafu kwa nini unapenda kukaa na huyu CHOKORAA? Unataka kufundisha CHOKORAA? Halafu wewe sikiliza nikwambie. Hapa ulipokuja hujaja kustarehe. Hapa ni kama jela kwako. Sasa utachagua maisha ya hapa au ya huko mtaani ulikotoka. Unafikiri umekuja kulala? Unambinulia nani huo mbichwa wako? Na wewe? Aya, naomba unyanyuke. Na ole wako nikuone siku nyingine umemsogelea. Wewe sikiliza nikwambie, mwanzo na mwisho kukaa kwenye masofa yangu. Utakuwa unakaa hapo chini. Umenielewa? Wewe uongei wewe. Mbwa mkubwa. Kuna kazi za kufanya, nyanyuka hapo.
Mimi mtoto wa mtaani, wananiita CHOKORAA, kisa sina pa kulala, kesho yangu sijui, nimetengwa na jamii, kisa changu ni umaskini.
Wewe kosa lako ulijui, si ndio? Kosa lako ulijui? Mimi kila siku nakwambia humu ndani nataka mtoto. Una kazi ya kula tu humu ndani unanenepeana. Wewe umekuja kula unenepe tu humu ndani.
Mume wangu, sijapenda kuwa hivi. Miaka 3 mbona midogo mume wangu? Kuna wengine wanafika mpaka 10 na bado hawajapata watoto na wapo kwenye ndoa zao.
Sasa sikiliza, ukirudi kwenu sasa ndio utakaa utapanga na Mwenyezi Mungu. Ukishaona tu hapa sasa napaswa kupata mtoto utarudi. Nenda kwenu, shika begi nguo zako.
Mume wangu, mimi siendi. Sio kwa kosa la mtoto kweli nifukuze, sio kweli. Mbona hapa wanakaa mpaka miaka 20 kwenye ndoa zao na bado hawajapata watoto? Miaka 3 tu mume wangu ushindwe kunivumilia, tumekaa miaka mingapi?
Mwaka wa kwanza, wa pili, huu tunautafuta watatu. Nakaa na kuvumilia wewe. Nani angeweza?
Wewe ni binadamu kama mimi.
Sio hivyo unavyonifanyia, unanizalilisha mbele za watu kweli.
Nisikilize.
Mambo ambayo tungekaa ndani tukaongea, mume wangu unakuja kunizalilisha hapa.
Nimekwambia nenda kwenu.
Sasa hizi ndugu yangu. Vipi, kuna usalama kweli hapa?
Sikiliza. Haya ni mambo yangu mimi na familia yangu hayakuhusu. Naomba tafadhali ukinikuta nipo busy na familia yangu pita, tufanye kama hatujuani. Usinipande kichwani na usinifanye umenizoea sana.
Basi tamani ndugu yangu.
Ah, watu wengine vipi? Na wewe nisikilize. Naingia ndani. Nikitoka nisikukute.
Mimi siendi popote mume wangu.
Nisikilize. Sitaki kujibizana. Usinijibu kama unanimudu. Naingia ndani, nikitoka nisikukute.
Mimi siendi popote. Mume wangu, mimi siendi popote, utanikuta hapa hapa. Kila nikwambia twende hospitali hutaki, kila nikwambia twende hospitali hutaki. Huenda wewe ndio ukawa na matatizo. Siendi popote, siondoki, nimesema nabaki hapa hapa.
Alafu wewe nimekwambia nini? Mpumbavu wewe. Eti mimi siondoki, mimi siondoki. Mjinga nini? Mimi nataka mtoto humu ndani. Masuala ya kukaa na watu sijui tasa sijui agumba unafanya kazi ya kula. Amekuja mwimbamba. Sasa hivi huyu anaumuka. Kuzaa hakuna. Pumbavu.
We vipi hapa saizi na mabegi eh? Ongea. Mimi hapa umenikuta ndo natoka, nataka niende kwenye safari zangu. Sasa kwa hapa ongea.
Mume wangu.
Mume wako amefanya nini?
Amenifukuza.
Kisa?
Sijamfanyia chochote mama.
Kwa kufukuza tunaenda kwenu.
Amesema nimekaa kwenye ndoa muda mrefu sijapata mtoto, anita tasa.
Yeye ni Mungu? Au ni Mungu unaopanga? Eh? Kwa hiyo anakupangia wewe mwaka huu uzae, mwaka huu usizae. Si ndio? Sasa cha msingi hapa, beba begi lako, tunarudi huko kwa mume wako. Hapa kwangu stop. Wewe ni mke wa mtu. Siwezi nikakupokea ukarudi hapa ndani. Sawa?
Mama, mimi kule sirudi, amenitolea hadi panga.
Hapana. Twende huko huko. Kama hilo panga kukutolea, nikate mimi pamoja na wewe. Sawa?
Wewe CHOKORAA, zifue hizi nguo. Ukimaliza kufua nguo, utaosha vyombo, utapiga deki, sawa?
Ndio mama.
Wewe mjinga, mimi mama yako. Kuanzia leo mwanzo na mwisho, sitaki uniite mama. Siwezi nikazaa mtoto kama wewe CHOKORAA.
Sawa, nitafanya kazi zako bila kukosea, ila naomba usinifukuze humu ndani.
Safi. Hapo tutaenda sawa. Haya, kazi fue.
Msubiri. Wewe mwanamke, una akili kweli? Una akili timamu na kuuliza kitu gani kinaendelea? Yaani mtoto nimemsaidia, nimemleta hapa nyumbani, unamgeuza kuwa dobi wa familia, si ndio? Alafu nilikuwa nakuheshimu sana mke wangu. Nilikuwa nakutazama kama mama wa familia. Kumbe hufai kuitwa mama wewe. Hufai kuitwa mama. Wewe ni mnyanyasaji. Na kama ulikuwa na shida na mfanyakazi, si ungesema nikakuletea mfanyakazi akaja kufanya hizi kazi za kufua nguo hapa?
Na sio huyu mtoto. Nisikilize. Naona unaanza kukichekecha kichwa changu, si ndio? Utaniona mimi mbaya.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali nami,